Ndio brother. Habari za tangia jana kwanza.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kabisa.
Mambo yanaenda kabisa.
Namshukuru Mungu hivyo hivyo, namshukuru Mungu. Tunaweza mimi kila kitu nasema Mungu ndo anabariki na Mungu ndo anaweza yote.
Sawa, ulikuwa unanielezea kuhusiana na vile ambavyo baada ya kufika pale Handeni kwa ule mzee pale ambaye anabadilika badilika, wakati mwingine anakuwa kama bibi wa kike, mzee wa kike ama wa kiume. Bila shaka dawa ziliendelea pale. Nataka unielezee nini kiliendelea na mlifanya vitu gani?
Asante ndugu mtangazaji. Basi tukatoka kule mlimani tukawa tumerudi huku sasa kwenye kilinge chetu. Lakini kipindi nimekaa pale takriban ilikuwa kama inaenda siku ya pili, kuna mwanamke mmoja alikuwa ni mfanyakazi wake yule babu, kwa mfanyakazi wake. Unajua sisi wanasema ujana, toka nilipofika pale alikuwa ananiangalia sana, kwa tunatazamana, yani ikafika hali fulani ya kutazamana, mwisho siku kwa tuna kama mimi muonekano wangu au mimi nilivyoona, tukaingia hali ya kutamaniana kama vijana, kwa sababu alikuwa tu ni binti tu. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga story mbili tatu za pale na pale, hapa na pale, na mimi nikawa namwahidi, yani sasa pale pale inabidi sasa nimwambie, nimsifie wewe mtoto mzuri na nini na nini, na mimi hapa nimekuja kufuata utajiri, endapo hata nikifanikiwa basi mimi nitakuja kukuoa. Kwa hiyo ni kama nikamwahidi kumuoa. Kwa hiyo akanishukuru sana na mwenyewe. Akasema da, na mimi nataka kuolewa na nini na nini, japokuwa alikuwa anataka aozeshwe na mtu mwingine. Yule babu alikuwa anataka muozeshe mtu, sijui alikuwa mtu gani, alikuwa anataka muozeshe. Kaambia, na kama akiweza kuozesha sawa, lakini mimi nimekupenda, sababu alikuwa binti fulani mrembo, mrefu, yani mwenye asili ya Kibantu. Sema asili ya Kibantu si unaelewa? Sema asili ya Kibantu. Asili ya Kibantu, mtu akwambia huyu mwanamke ana asili ya Kibantu. Asili ya Kibantu ni mwanamke wa Kiafrika ambaye ana umbo kubwa zuri la kuvutia, ambao hajajichubua, ushaelewa, hajajichubua. Ehe, yupo na umbo zuri. Unajua wa Afrika Mbantu mwenyewe lazima ana umbo kubwa, yani kama kalio la kutosha. Nyama za kutosha, ehe, mrefu kapande hewani, yani mtu kwa kweli na macho mazuri, mdomo mzuri, mwanamke fulani wa asili. Sisi wanaume tunajua mwanamke akiwa wa asili ladha gani ambayo tunaipata katika kujamiana. Utapata vitu natural, kwa sababu unakuta hata kule kunakuwa hali ya joto. Nikisema joto najua watu wazima tunakuwa tunaelewana. Ehe. Kwa hiyo nikaa namtamani na mimi amenitamani. Kwa hiyo nikaa tukawa tunapiga tu stories za mbili tatu, na mimi ujue ujana kubadilishana badilishana tu mawazo hapa na pale kwa ujana, huku unaendelea story. Naye alikuwa katika wanafunzi wa yule babu, ni mfanyakazi wake. Mimi nilikuwa namwambia, akaambia nitaviweza hivi, akanitia moyo kwamba kila kitu wenzako alikuja hivi hivi, tena bora hata wewe, mimi naona wewe kidogo una afadhali, tena unaonesha nia ya fanyaje ya kupambana. Unaona bwana, nia ya kupambana unaonekana. Basi sawa. Nikaa nimepata mwenyeji wangu ambaye kimsingi nikanielewa na mimi nimefanyaje, nimemuelewa. Lakini tu kwa sababu ya vikwazo vya hapa na pale, kwa sababu nimekuja nilichokifuata, wanasema niifuate nilichokifuata. Ehe, kwa hiyo hayo mengine yote ni ya kawaida ya kibinadamu, lazima tamaa zitakuwepo na nini na nini. Basi zoezi lililofuata ikawa zoezi la kufanya jaribio la pili au kufanya ili kuwekwa nyota yangu ing'ae. Nyota yangu kama nilivyosema awali, nyota yangu mimi ilikuwa nyota ya babangu. Yani babangu nimelisi, yani inabidi nyota ya babangu, mimi nyota nayo, lakini nyota ya babangu ndio ilikuwa nyota kali sana, ambaye babangu ameshafanyaje, ameshatangulia mbele za haki. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kuchukuliwa nyota ya baba kuletwa kwangu mimi. Kwa hiyo moja kwa moja itatumika njia ya makaburi. Ndio. Naona ndugu mtangazaji, kwa pale nikabidi niende twende moja kwa moja kwenye kaburi, makaburi kule kule Tanga. Tukaenda kwenye makaburi, tuka ilikuwa ni usiku. Nipo na babu, tupo na babu, tupo na vijana na vijana wake. Tukaenda mpaka kule, kaagizwa kwamba lichimbwa kaburi, lakini kaburi ilivyochimbwa, ilichimbwa kaburi urefu wangu kabisa hivi na hivi, lakini ni kama yani kaburi alienda chini. Ushaelewa, alienda chini ile kaburi. Sio refu. Yani Makaburi labda si kwa wanasema futi 6 sijui futi ngapi, hapana. Ile kwa kweli ilikuwa inaisha kama magotini. Futi 1, lakini jaribio moja kwa moja, majaribio yanafanyika pale pale huko makaburini, majaribio yanafanyika, unawekwa kwenye mwanandani.
Inachongwa kabisa kama kaburi.
Kama kaburi unaingia hadi kwenye mwanandani huku. Inachongwa kabisa kaburi, si unajua inavyochongwaga, napigwa kaburi hivi afu kuna jinsi inavyochongwa pembeni pembeni huku, mali ufanye kufanyaje kuhifadhiwa. Wanaelewa bila shaka ambao wanachimba makaburi wanakuwa wanaelewa. Kwa hifadhi mwanandani. Nikaveshwa kaniki. Makaniki kwa maana ya sanda hadi kaniki. Muda wa kuondoka pale nilikuwa nimeveshwa kaniki. Hivyo pale pale nikavuliwa nguo. Kwanza tukaenda njia panda. Tulifika njia panda pale. Nikiwa njia panda navuliwa nguo na mwagiwa maji. Kuna maji ambao maji ya maiti. Na maji ni maji maiti.
Hebu tuende taratibu kidogo. Yaani wakati mnaenda makaburini ndio mmeanza kupita njia panda ama mmeenda makaburini mkaenda njia panda? Hebu tupeleke taratibu.
Sawa. Sawa. Basi tulivyotoka pale tumeenda kwanza njia panda.
Baada ya kutoka kwa mganga.
Baada ya kutoka kwa mganga nyumbani tukaenda njia panda. Fika njia panda nilikuwa nimevalia makaniki meusi, nikavuliwa, tukapa njia panda, nikakalishwa kitako. Usiku huo nikamwagiwa maji, maji ambayo maji yalikuwa ni maiti, maji ya maiti ambaye ametoka kuoshwa maiti. Mimi ndio nikawa namwagiwa naoshewa nayo maji ya maiti, ambayo maiti unajua kisha wanakuwaga wanaogeshwa maiti. Ushaelewa? Kwa yale maji yanakuwa muhimu sana. Waga wataalamu wengi wa sana sana wanaenda wananunua yale maji. Wanakuwa mazuri kwa ajili ya dawa. Unaona bwana? Basi sawa, tulipofika pale tukafanya ile shughuli ya kuogeshwa, nikaa nimeogeshwa pale kwenye njia panda, moja kwa moja tukaelekea sasa makaburini. Sasa pale nilivyoogeshwa nilikuwa uchi, baada ya hapo nikaveshwa sasa sanda. Sanda ya maiti, nikakaa pale pale nilivyomaliza kuogeshwa, na maana nikavuliwa ile kaniki, nikavalishwa sanda. Nikavalishwa sanda, nikapigwa mfumo wa kama wa pipi kabisa.
Funiko kabisa.
Wakaamuru babu nibebwe. Nikabebwa, yani kama mtu ambaye nikawekwa kwenye mabega, alikuwa anafanya kazi wake, akaniweka kwenye mabega. Sasa tulikuwa tunaelekea wapi? Makaburini.
Yaani unabebwa kama ambavyo inabebwa maiti kupelekwa makaburini kuzikwa.
Kuzikwa. Lakini tofauti ni hamna ile wana sanduku lao la kubebea nini naita jeneza. Inakuwa alipo. Tofauti ndio hiyo cha kwanza. Kwa hiyo nabebwa kama nilivyo. Kwa hiyo kwa baa tu hivi na kakabaa, napigwa mfumo wa pipi. Kwa hiyo lakini pumzi napata.
Na unajielewa, unajua kabisa
Na najielewa ninachokifanya. Lakini tofauti na kujielewa, lakini nakosa nguvu. Yaani kafaa kama mlevi ambaye ameelewa, sasa anakuwaga anakosa nguvu. Kila kitu kinachofanyika unakijua, lakini ile nguvu ya kunyanyua mkono, kufanya nini, kufanya nini na kuwa una.
kuwazuia.
Kuwazuia, hebu niache na nini, na hofu ndani ya hofu unakuwa nayo, lakini utafanya nini? Yaani kama mtu ushapumbazwa, yaani mtu aliyopumbazwa akili hawezi kujitambua kwa muda kutokana na zile aina za nini, aina ya dawa ambayo unapewa zile za kuogeshwa za nini, unakuwa unapumbazwa, uelewi kinachoendelea. Basi ikawa tumeendelea pale, tukawa tumeenda kule, kachimbwa, likaagizwa lichimbe shimo ambayo nilivyokuambia futi sio kubwa tu. Maliza kuchimbwa shimo, nikawekwa kwa mwanandani, hifadhi mwanandani. Ninavyolazwa hivi, babu kuna maneno anaongea. Na anachukua kuna kibuyu chake, anakuwa anakipeka kwenye bale makaburi, kuna maneno anaongea, kuna maji anachukua anamwagia. Mara 7 nainuliwa kama nachovyo, yani kama nawekwa afu naambiwa muinue, nawekwa pembeni. Inanenwa vitu, inazongezewa vitu, nawekewa vitu.
Wakati huo babu yuko katika namna gani? Yuko katika hali gani na hao watu wake wako katika hali gani?
Babu yeye kavaa nguo nyekundu. Kavana ya nguo nyekundu, lakini huku hajavaa chochote. Kavaa kama kaniki nyekundu ambao kajifunga kama taulo. Ehe, na babu bora mara 10 awe wa kike, aje mfumo wa kike. Kwa sababu waga nimekwambia hapo awali waga anabadilika badilika babu. Bora aje mfumo wa kike kidogo, mimi naona ndo naweza simuogope zaidi. Lakini akija mfumo wa kiume, kwa kweli mimi waga namuogopa sana, maana anatisha. Macho yake ni mekundu sana, afu ni mweusi. Afu nywele zake humu kazifuga medevu meupe humo. Kwa sababu alikuwa ni babu, afu anatisha sura yake. Hata ongea yake anaongea ipo serious sana. Yaani kila kitu ananyoosha, yani apindi pindi.
Kwa wakati huo sasa, wewe ndio upo kwenye sanda hiyo?
Ndio.
Unasema wanakuingiza afu wanakutoa.
Ndio.
Na wanafanya hivyo tu au kuna kingine kwa
Mambo yanaendelea kwa maana ya ukishamaliza pale ushafanywa hivyo mara 7, huku mambo mengine yanaendelea, huku wanatengeneza unajua kuna kibao walikuwa wanakitengeneza ambacho kibao kama wanatumia sana sana na Waislamu, kibao cha kufa. Sasa kuna maneno ambayo wanaandika pale, lakini sio maneno andiki tarehe andiki nini. Kuna maneno wanaandika maneno ya lugha ya Kiarabu. Wanakuwa wanaandika kwa makapeni mekundu. Wakanaandika maneno, wameandika maneno, huku akinena vitu, akiongea vitu, akiongea vitu. Mwisho wa siku nikatolewa sasa. Baada ya hapo wakasema kwamba kinachofanyika hapa ni kwamba tunamtoa baba yako. Kumbuka baba yako ameshakufariki. Sasa lengo ni kuchukua nyota baba yako ambaye ameshafanyaje? Ameshafariki. Ndio ilikuwa ni lengo la kwanza. Baada ya hapo kuchukua ile nyota, sasa ile nyota tunakabidhisha wewe. Si hapo si umenielewa?
Lengo la kupelekwa makaburini.
Ndio.
Ukawa unazikwa unatolewa.
Ndio.
Ni namna ya kutoa roho.
Roho ya baba, nyota nikabidhiwe mimi sasa mtoto.
ile
Kumbuka nyota ya baba ilikuwa nyota kali sana. Kwa hiyo nakabidhiwa mimi mtoto sasa. Si unaelewa hapo? Nakabidhiwa mimi mtoto. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, mimi sio kwamba sina nyota, tunashindwa kuelewana hapo. Mimi sio kwamba sina nyota, mimi nyota ninayo, lakini nyota yangu sio kali kama ya nani? Kama ya baba. Kwa hiyo mimi niko naveshwa nyota ya baba. Basi kaendelea pale na ile tambiko, tukaendelea na tambiko kwa pale, babu akaamuru kwamba sasa huyu mtu kinachotakiwa hapa ni kufanyaje? Ni kuzikwa. Anazikwa, na pale unaambiwa kabisa hapa unazikwa, alafu unakuja kufufuliwa au kutolewa endapo pale jua litapochomoza asubuhi. Kwa kama jua halijachomoza jua, ina maana ishara kwamba ya giza bado ipo. Kwa jua likichomoza kwamba ishara nyota njema sasa imeanza kufanyaje? Imeanza kuonekana. Si hapo nimeeleweka? Kwa nitalazwa pale mpaka asubuhi. Lakini asubuhi kwa mfano ikitokea labda hali hiyo itakuwa hali ya mawingu.
Yaani wewe hutakiwi kutoka pale mpaka kuanzia huo usiku mpaka jua itakapochomoza.
Jua litapochomoza. Na kama imeingia hali ya mawingu, hali ya mawingu imeingia hali ya mawingu, sitoruhusiwa pale kutoka mpaka ikuingie kupambazuke, yani kwamba jua litoke. Ikiwa na ishara kwamba nyota sasa imeanza kufanyaje? Kufanya kazi.
Maana yake ni
Maana yake kwamba sasa nyota imeanza kufanya kazi, maana kumepambazuka, kwa sababu niko upande wa mashariki. Naanza kama jua sasa, kwa sababu nimeweka unajua kuzika watu wanazika tofauti tofauti. Sasa mimi tofauti tofauti kile kibao nilichowekewa, kile kibao changu watu wanaikuwa sana sana kwenye kichwa katika watu wa kawaida. Sasa ili twende kinyume na Mungu au maagizo ya Mungu anaopanga, ndio maana mambo ya kishetani unaambiwa kwa wanaweka kwenye miguu yangu.
Baada ya kile kibao kile cha kuonyesha jina.
Cha kuonyesha jina na nini?
Kichwani kimewekwa kwenye miguu.
Kimewekwa sasa kwenye miguu. Naona bwana. Kwa baada ya hapo ifika asubuhi na takriban kama mida saa, kwa sababu kipindi kile kulikuwa na hali ya mvua mvua. Kwa mwisho wa siku kama mida ya saa 3 ndo kunaanza sasa kupambazuka. Wale watu ndo wanaanza kufanyaje? Wanaanza kuja. Na kumbuka jua la mkoani tofauti na huku Dar.
Kwa mpaka unaamka saa 1 ile saa ngapi hakukuwa na jua.
Hakuwa na jua. Hakuwa na jua kabisa. Nakumbuka
ulikuwa unaonaje kama saizi kumekucha, saizi kuna jua au hakuna, kwa sababu ulikuwa umebadilishwa kwenye hiyo sanda na
mimi siwezi kujua kwa muda huo, mimi siwezi kujua, nitajua pale ambapo nikishafunguliwa naanza kujua sasa hivi saa ngapi na muda gani na nimetoka mida hii. Kwa hiyo mimi una maana mimi ikiwezekana kama ingekuwa imekuja mvua, labda imekuja hali ya mvua, hali ya hewa siku hiyo sio nzuri. Kwa mimi especially hata watu wanakaga hata wiki 2, wiki 3.
Hapo hapo.
Hapo hapo.
Utoki.
Utoki mpaka lipambazuke jua. Kwa hiyo maana utaitoa kama chakula, utaitoa hapo hapo chakula, na chakula hawezi kuletea mchana. Chakula lazima uitoe usiku. Kwa hiyo maana utashinda na njaa yako, na huwezi ukasema eti mimi nitoke bila wenyewe kuja, kwa sababu wakija wanakuja na dawa zao. Wanakuja na dawa zao, wanakumwagia, kuna jinsi fulani wanavyokumwagia zile dawa. Then baada ya hapo wewe sasa ndio unafanyaje? Unapata sasa nguvu ya kuinuka na kufanya mambo mengine. Lakini hivi hivyo yani umepumbazwa pale, huwezi kujijua kwa kweli. Umepumbazwa kabisa. Basi ikaendelea pale, ndugu mtangazaji, Kwa hiyo nikaja nikatolewa kwenye ile kaburi, nikaa sasa safari ya kuelekea wapi? Kuelekea nyumbani. Basi sawa, tukaja paka mpaka nyumbani pale. Nimekaa, babu alinisifia sana, yule babu alinisifia sana, akasema ndio inavyotakiwa kijana, unabidi upambane nini, yani hivyo, yani kwa shout kwamba maagizo yetu, yani mambo tunakufanyia na sisi tunalizika kwa sababu unaonyesha ushirikiano. Je, kuna watu wengine nitakwambia mtangazaji, wanafanya akienda kule, mtu anasema bwana, anakuwa na moyo kwamba anataka utajiri, haifika kule kutokana na matendo yanayofanywa kule, ule moyo anakuwa haupo na anakimbia. Na ukikumbuka uwezo, hata ukisema ukimbie uwezi ukapona. Unaweza ukabahatika kweli ukakimbia na ukatoka eneo hilo labda kwa babu, alafu mwisho wa siku unapoenda huko kuna vitu utakuwa umewekewa ndani ya kichwa chako au ndani ya mwili wako. Unaona?
Kwa hiyo mpaka dakika hiyo tayari wewe ilikuwa ni nyota yako ishapambazuka kama jua
Ishapambazuka tayari. Basi sikio mimi nikaa nimelala, ndugu mtangazaji. Sikio tukaa tumelala, ikaa sasa siku ya tatu. Ikaa siku ya nne sasa. Kwa sababu alisema yule babu akasema bwana huyu inabidi akae takriban angalau hata siku tatu, lakini nashangaa siku zinazidi kwenda na dawa ndo zinazidi kufanyika zaidi na zaidi. Sasa sikio nimelala mwenyewe, nimelala zangu na mpaka mida saa 4 nakumbuka, au 4 au saa 5 za asubuhi. Kwa mule ndani kwa tumelala. Sasa nasikia nje kuna issue nyingi zinaendelea kwa nje huko. Kuna alifani ya yani mambo yanaendelea, dawa na nini na nini na nini, vitu vya babu vinaendelea, watu wanatwanga. Nilikuwa nimelala ndani kwenye chumba. Watu wanatwanga dawa, wanafanya nini, huyu ana eka eka ni nyingi unazisikia nje kwa umelala. Sasa kipindi nimelala nikasikia sauti ya kunigongea mule ndani kwamba nagongewa. Ile sauti mimi nilikuwa naifahamu ile sauti. Sasa ile sauti inaniambia ngongongo, kali nasikia ngongongo. Ah, bwana njoo nifungulie mlango.
Sauti unaifahamu ilikuwa sauti ya nani?
Sauti hiyo nilikuwa naifahamu, narudisha kidogo nyuma. Sauti ilikuwa ni rafiki yake, alikuwa rafiki yake mama. Alikuwa anakujaga pale sasa, na alikuwa anakuja, alikuwa anaitaga samaki nakumbuka. Alikuwa anauzaga samaki. Alikuwa anakuja sana pale nyumbani kuleta samaki, alikuwa anamsaidia mama kipindi hicho anaumwa umwa, kipindi kile anaumwa na nini na nini, alikuwa anakuja kwa ajili ya kufanyaje, kumpa yani kama kitoweo, kwa sababu alikuwa kwanza alikuwa anamuuzia kipindi ana hali nzuri. Sasa pale baada ya pale sikaingia umaskini, hali ya umaskini. Kwa hiyo yule mama alikuwa anakuja kumpa mama samaki bure. Yaani siku akizunguka akifanya nini bwana anakuja kama kumpa kama nini? Ama for free. Sasa ndo alikuwa rafiki yake mama, na sauti ilikuwa naijua kila siku alikuwa anafika pale anaongea na nini na nini. Sasa ndo nasikia sauti inafanyaje, inanigongea. Ah, nigongea kwangu. Sasa mimi ile usingizi kwamba nikaamka kabisa, najiona kabisa binadamu hivi, naamka vizuri kwamba bwana nakuja nifungulie. Sasa akili ndo inaingia, huyu mbona sauti hii naijua, na huku umefuata nini Tanga hii sauti? Ikabidi nimuulize, huku umefuata nini? Akaambia naomba nifungulie, nifungulie ndio tutazungumza. Wewe naomba nifungulie, tutafanyaje? Tutazungumza. Wewe nifungulie kwanza. Akaambia lakini wewe umetumwa au umefanya nini? Oh, yani mimi kipindi naongea majibishano hayo nilikuwa kunaenda kufanyaje, kwenda kumfungulia. Kweli nikaenda nikafungua ule mlango. Kufungua mlango namkuta ule binti ambaye nilifanyaje? Ambaye na sasa nafanyaje? Na ambaye nilikuwa na DC hapo awali kwamba ishaanza kupendana.
Sema mlikuwa mshaanza kupendana. Sio yule mama.
Sio yule yule mama. Lakini kana namwambia yule binti, naambiaje, akaniambia kuna maelekezo akawa amenipa. Nikamwambia sasa mbona sauti hii, sauti niliyoisikia hapa, hii sauti mbona sio ya kwako? Ambaye kipindi unanipigia hodi na sauti nilikuwa ananiambia karibu karibu, mbona sauti kwa sasa sio ya kwako? Akaambia labda mawenge yako. Ah, mimi nikasema labda kweli mawenge. Na kwa sababu kumbuka upo ugenini na nini na nini, kwa nikasema labda mawenge yangu. Kweli nafunga ule mlango kwa sababu kashanipa maagizo yule binti kwamba kuna kazi aliniambia nifanye. Kipindi nafunga ule mlango naangalia kule ambapo nimetoka sasa, ambapo niliamka kwenye kile kitanda, najikuta mimi pale ndo nimelala.
Yaani wewe umeamka huko mlangoni.
Nipo mlangoni.
Unaangalia kwenye kitanda.
Tanda sasa nielekee sasa niende nimelala.
Unajikuta wewe. Yaani wewe
Mimi kabisa najikuta nimelala, nimelala 4444.
Sikuweza kuhimili ile hali. Kabidi nitoke kwa nguvu mlango, nifunge mlango nikimbie.
Yaani ulikuwa unajiona mara mbili.
Mara mbili. Yaani najiona ndo mimi ambaye kama nguo hizi nimevaa nguo za design hizi, nilikuwa nimelala pale. Basi nilikuwa ni hivyo hivyo ambaye nimekuta nimelala. Kwa nafsi zilikuwa nafsi mbili.
Yaani kama kopi yako.
ndani ya mwili mmoja, Kama kopi yangu.
Yaani ulichokuwa nacho pale ndio yeye yule alikuwa.
Yaani sasa kama mtu atokee, kama hapo unaona ulivyo, umevaa hivyo na simu yako na nini na kila kitu na kofia. Na uliifu muonekano wako, kwa sababu muonekano wako si unaufahamu. Hakuna mtu asiyojua muonekano wake. Muonekano wake hata kutokea mtu akasema bwana ule pacha yangu, na mwenyewe sitakujua, utasema mimi sifanana naye au nimefanana naye. Kwa moja kwa moja utajiangalia, unajiongona wewe mtu kakaa naye kwenye kiti vile vile kakaa mbele yako, labda kakaa mbele yako. Wewe utaweza kuhimili au ukasimama ukamwangalia ukapiga naye story ukamwambia habari wewe? Ya, ufanye tu mfano, unaweza ukakaa ukapiga naye hata story.
Kwa hiyo ulijiacha umelala na ukajikuta pale Na muda huo umesimama.
umelala. Na muda mimi nimesimama sana natazama kile kitanda. Kwa kweli sikuweza kuhimili ile hali. Mimi kani nimefanyaje? Nikaa nimekimbia kwa spidi. Yaani kwa spidi kali. Kafungua mlango, pff, kimbia. Moja kwa moja. Sasa.